Hapa ni msikitini, lakini pia ndio zilipo ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na mimi ninayeongea naitwa Ramadhani Haruna Chalila, katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Sote hapa tupo kwenye tukio kubwa, tukio la huzuni la kuondokewa na mwenzetu, ambayo ni safari ya sisi sote, kila mmoja kwa wakati wake, pindi utakapokuwa umefika. Kila mmoja kwa wakati wake, Mwenyezi Mungu alipompangia wakati wake ukifika, ataondoka kwa sababu yoyote ile, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni ajali na vyovyote itakavyokuwa. Na umekuwa ni utaratibu wote wetu sisi kama binadamu kwa imani zetu zote, kutokana tunavyoishi katika mazingira tunayoishi, tunaishi kama Watanzania, tunaishi tukiwa jamii moja. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya ya misiba tunashirikiana vyema toka mwanzo mpaka mwisho wa msiba. Yanayotutofautisha katika misiba ni maeneo machache sana, hasa maeneo ya utaratibu wa ibada, lakini mengine yote tunashirikiana vyema. Nini kimetokea leo tuko mahala hapa? Ni msiba, lakini msiba ambao umeambatana na changamoto za kawaida za maisha ya mwanadamu. Ndugu yetu, dada yetu, mtoto wetu ambaye amefishwa leo, lakini anao wazazi wawili kama ilivyo ada, baba na mama. Mama yuko hapa Mwanza, lakini baba bahati mbaya katika utafutaji wa maisha yuko nje ya Mwanza. Mbaya zaidi pia hakuwa hata Tanzania. Katika utaratibu wa kawaida, kila mzazi au mtoto ingekuwa ni faraja kwake kumzika mzazi wake ama kumzika mwanawe. Ni tukio kubwa sana. Kutokana na kuwa nje ya nchi, ilikuwa ni tabu kupata mawasiliano ya haraka kwa ajili ya baba naye apate fursa ya kuwahi kuja kumstiri mwanaye. Upande wa mama ulikuwa umeshapanga utaratibu baada ya kuwa wamemkosa baba, lakini bahati nzuri katikati ya taratibu hizi baba akawa amepatikana na akachukua hatua za kuanza safari kuja kuwahi kumstiri mwanaye. Kwa kuwa upande mmoja ulishapanga taratibu za mazishi na tayari sisi kama ndugu jamaa na marafiki tumeshajulishwa, taratibu ziliendelea, lakini ndugu wa karibu wa baba walioko maeneo haya wakatufikia sisi wazazi, wakatushaurisha kwamba itakuwa ni vyema na ni busara kama tutafanya subira walau kwa siku moja, ili baba naye apate fursa ya kumzika mwanaye. Mazungumzo yameendelea baina ya uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, jeshi letu la polisi wilaya ya Nyamagana, lakini pia na wazazi upande wa mama na hata wawakilishi wa wazazi upande wa baba. Busara imetuongoza vyema, na haya ndio maelekezo yanayotolewa na uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kwamba tumekubaliana kumsubiri baba kwa sababu amekaribia. Mungu akimjalia, tutamwombea mwepushe na mitihani ya safari, ataingia leo usiku na kesho asubuhi yatakuwepo mazungumzo ya pande tatu, upande wa wazazi wote wawili, jeshi la polisi, uongozi wa BAKWATA, na ninaamini kwa uwezo wa Mungu kesho tutamstiri ndugu yetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu waumini, wanamtaa, Waislamu kwa Wakristo, katika kipindi hiki cha siku ya leo tuwe na subira, tujitahidi kuwafariji wafiwa kwa maneno mazuri ya kuwatia moyo, ya kuwatia faraja, ili Mungu atujalie kesho tuweze kumstiri mwenzetu. Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa, kwa kuwa msiba uko kule na zipo taratibu za kawaida za misiba katika mitaa yetu, turudi maeneo yale ya msiba. Utaratibu wa mwili, wawakilishi wachache upande wa mama, wawakilishi upande wa baba, wawakilishi upande wa jeshi la polisi watauchukua mwili kwenda kuhifadhi mahala panapostahili. Taarifa nyingine zote tutazipata tukiwa pale msibani. Kwa hiyo niwaombe radhi, lakini niwaombe radhi kwa usumbufu na mkanganyiko ambao umetokea ni kwa sababu ya hali za kibinadamu, lakini nia ilikuwa ni njema na bado nia ile ile njema inaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hili jeneza gari itarudisha.
Masudi.
Naam. Hili jeneza gari ya jeshi la polisi itarudisha. Kwa msio na wasiwasi. Kwa sababu imebeba itarudisha. Itarudisha ni kweli. Kweli na amani.
Kwa jina naitwa Rukia Musa. Wito nilionao kwa wadada wenzangu, wanawake wenzangu, tujifunze. Unapozaa na mtu kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, inabidi mtoto umweke wazi, mtoto mwenyewe achague, awe Mkristo awe Muislamu. Mimi kama mama nimejifunza mengi, mkasa huu sio mara ya kwanza, na chanzo sisi ni wanawake. Ishawahi kutokea tena maduka 9, mtoto anakuwa na baba karibia watatu, ndio hivi mtoto akija kufa tunakaa tunahangaisha watoto, huyu anamhitaji, huyu anamhitaji. Wito kama huu, wanawake tubadilike, ndio wito wangu.
Kwa majina naitwa Selemani Fitina, baba wa watoto. Je, kwa fundisho kama hili kwenye jamii kwamba sisi tunapokuwa tumeingia kwenye mahusiano ya baba na mama au mke na mwanaume, kwanza tujaribu kuweka mahusiano yetu ambayo ni sehemu ya upendo, kwa sababu issue kama hii inaonekana kwamba baba mwingine mwanamke anaweza kubeba mimba kwangu akapelekea mtu mwingine kwa sababu ya uwezo wangu nilionao. Yule wa pili kwa sababu alikuwa na pesa, mtu akampelekea mtoto. Mwisho wa siku mtoto anafika anapata majanga kama haya, baba vile vya mpatanisho vya mfano vyeti vya kuzaliwa kaandika baba wawili, mtoto anakufa, mimi nilikuwa nahudumia, yule naye anahudumia, mtoto anakufa, tunakuja tafrani, mama mwenye yake mtoto hana pesa, anakuwa mbaya na mtoto. Kitu kama hiki serikali, kama serikali, mimi natoa wito kwa serikali kwenye mahospitali huko ambako wanajifungulia kwamba mtoto anapokuwa amepata ujauzito amekuja hospitalini, wahakikishe mtoto anaenda na baba mwenye ile mimba, ili anapokuwa anaandikisha majina yake yawe ya haki kwamba huyu baba ndio mwenye mtoto wa hii mimba. Akienda tena kwa mara ya pili wamuulize au wamkamate, maana yule atakuwa tayari ni mtu ambaye anavunja haki. Tukio kama hili, huu ni mgogoro tayari kwamba baba mama anadai azike, baba mwenye mtoto anazuia, mama kwa maelezo kwamba mama anasema mtoto sio wake, sio baba yule. Maana kama sio baba yake, maana baba yake yupo. Kwa hiyo kwa tukio kama hili ni watoto wa kike wajifunze kwamba unapokuwa na umezaa na mwanaume, mpe haki yake hata kama hana pesa, kama ni maskini. Hivyo mpe haki yake. Wa kiume pia mnapowapa watoto wa kike mimba, wengi wanawatelekeza kwa sababu labda walikutana kimahusiano bila taratibu, sawa, au mambo ya kiimani ya dini kwamba yeye alikuwa ni Mkristo au ni Muislamu. Kwa hiyo imani siwatofautishe watu kwenye mambo ya mahusiano. Kama mmelikubaliana kwa dini zenu tofauti, basi mnapofikia hatua kama mmepata ajali mkapata tendo la ndoa na mimba ikatokea, mwekaneni sawa. Kama mkikubali kuoana, mmoja akubali kubadilisha dini sawa. Kama mkikubali, mpeni mtoto achague, aidha awe Mkristo aidha Muislamu, mpe uhuru, maana dini haina chaguo. Mpeni yule mtoto. Hakuna mtu ambaye kafungua kwamba mtoto awe na dini fulani. Akitaka ya baba mwacheni, akitaka mama mwacheni. Kwa hata wanaume wenzangu, unapowapa watu mimba, tujaribu kuzingatia, usimpe mtu mimba afu kaelekeza. Asante.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.